Napenda kushukuru kwa ajili ya nafasi hii ya kufungua warsha mbili. Moja inahusu afya ya uzazi na nyingine inahusu nafasi ya mwanamume katika jamii. Wapendwa, nikianza na nafasi ya mwanamume, sisi hapa kwenye dayosisi yetu mchungaji anayeongoza kitengo cha wanaume wakati huo huo ni mchungaji wa magereza, na ameibua swali zito ambalo inabidi tuwashirikishe na tulifanyie kazi, kwa sababu linahusiana na mada hizi. Maana akienda kanisani anakuta wanawake wengi, wanaume wachache. Akienda magereza wanaume ni wengi, wanawake ni wachache. Kwa hiyo wanawake wengi kanisani, wachache magereza, wanaume wachache kanisani, wengi magereza. Swali linaibuka, je, kuna uhusiano gani kati ya kwenda kusali na kutoenda magereza? Hilo ni swali zito sana. Kwa hiyo kuna kazi ya kufanya. Lakini vile vile kitengo hiki cha wanaume tulikianza kwa machozi, tulikianza kwa kulia. Kwa nini? Tukiwa Arusha na mahali pengine, hata takwimu zetu zinaonyesha wazi kwamba wanaoongoza kwa kwenda hospitalini ni wanawake na wanaoongoza kwa kuchelewa kwenda hospitalini ni wanaume. Na kwa sababu hiyo wanaoongoza kwa kuwa mochwari wakisubiri kwenda kuzikwa ni wanaume. Hayo ni maswali mazito ambayo inabidi tuyafanyie kazi. Kwa hiyo, kwa nini wanaume ni wengi magerezani? Kwa nini wanaume ni wengi mochwari wakisubiri kuzikwa? Kwa hiyo haya yote inabidi tuyachekeche na kuona namna ya kuyatolea majibu kwa ajili ya kuwa na jamii yenye afya nzuri. Tukija upande wa afya, Mungu alituumba kwa makusudi, na kila mmoja wetu, mwanamume na mwanamke, ana jukumu la kutimiza katika familia na katika jamii. Katika Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19 hadi wa 20, neno la Mungu linasema, au hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Hilo ni swali linalohusu afya. Kumbe mwili wako ni hekalu la Mungu. Ndiyo maana inabidi tuupe uzito wa kuutunza kiafya. Afya ya uzazi kama karama kutoka kwa Mungu. Afya ya uzazi ni suala ambalo linahusu watu wote, sio wanawake tu, bali hata wanaume. Ni suala la familia, ni suala la jamii, ni suala la kizazi kilichopo na kijacho. Wanawake hupitia vipindi vigumu, wanawake hupitia vipindi vigumu kama vile hedhi, ujauzito na vipindi vigumu vya kujifungua. Wanaume nao wanahusika na kutoa msaada wa kimwili na msaada wa kihisia. Na hapa nakumbuka mafundisho ya mhubiri mmoja ambaye alisema inabidi wanaume wawaheshimu wanawake sana. Kwa nini? Akasema unakuta mwanamke amekuwa mjamzito, lakini bado mwanaume anasema niletee maji ya kuoga. Mama anakuja na mahangaiko yote hayo, yote hayo, yote hayo, analeta maji. Saa ya kujifungua ikifika, akasema ndipo mwanaume zile hisia za hofu zinakuja. Kila mara daktari akitoka anasema, "Daktari, hali ikoje? Daktari, hali ikoje?" Daktari anasema, tuendelee kuomba, tuendelee kuomba. Afya ya uzazi hiyo inahusisha wote. Tuendelee kuomba. Anakaa kwenye kiti. Daktari, ukae nje, ukae nje, ukae nje. Baadaye akisikia akatoka, tunamshukuru Mungu. Baadaye huyu mhubiri anasema, huyu anashika kale katoto, pengine wana watoto 6, anaanza hata kujigamba, tunamshukuru Mungu tuna watoto 6.
Kamoja kako Singida, kengine kako Arusha, kanafanya kazi na Binosi. Hey, akasema anaanza kujisifu, lakini kumbe aliyehangaika kupitiliza. Akasema hawa wanawake uwaheshimu kwa sababu kwa miaka 4 wanakubali kuwa wewe na kale katoto kafundisha lugha. Katoto kanafanya didi duda, mama anasema jija. Katoto kafanya jiji jiji dude dude. Miaka 4, miaka 4. Hapo ndipo unaona kwamba ushirikiano unahitajiwa katika habari za afya, habari za malezi, habari za matunzo, habari za makuzi. Na hao ndio akina baba ambao wanalazimisha sema, hamjui mimi ni baba yenu. Kumbe kama angewajibika wangejua, wangejua. Kwa hiyo wanaume tuwafundishe, tuwashirikishe kujitambua, kuwajibika na kadiri ya nafasi na matazamio ya utamaduni na jamii na dini na maandishi matakatifu. Wanaume wajiunge na vikao, wanaume wajiunge na vikao vya wazazi, washiriki kliniki za mama na mtoto, wasikilize mahitaji ya wake zao. Tukijenga jamii yenye wanaume wanaojali afya za uzazi, tutapunguza vifo vya mama na watoto na kulea kizazi chenye maadili bora. Ushirikiano na upendo, siri ya familia imara. Mume na mke wasali pamoja, na hata kwaya moja ikaimba kanisa huanzia nyumbani. Huyo wimbo unatoa vyeo kwa familia, baba awe askofu, mama awe mchungaji, watoto wawe wainjilisti. Sasa hapo hata anayetafuta vyeo atasema amelikosa vyeo vya kanisa, amevipata. Wapange maisha pamoja, wasikilize ushauri wa kitabibu na kiroho pamoja. Familia inapoimarika, jamii huimarika na taifa linapata nguvu. Ndugu wapendwa, ninapofika mwisho nitaja kwamba afya ya uzazi ni amri ya Mungu. Kuitunza miili yetu ni kumheshimu Mungu wetu, na nafasi ya mwanamume ni kama ya Kristo kwa kanisa, ya kujitoa kwa upendo, kulinda na kulea. Semina hizi mbili, ile ya afya ya uzazi na nafasi ya mwanamume, ni semina zinazogusa maisha ya jamii, taifa na kanisa. Ni vyema wanaume wakatambua changamoto zao, wakatambua nafasi yao, wakatambua uwezo wao, wakatambua afya ya familia, ili tuwe na wanaume wenye tija badala ya wanaume waleta hasara katika jamii.